Hawa watu wanaopata vyeo hawa kina Olenasha na wengine walio yule niliyekuwa naye bungeni alikuwa anaitwa nani? Lazaro nani? Teleli. Teleli ole nani? Saningo ole Teleli.
Makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu amepigwa marufuku kufanya mikutano wilaya ya Ngorongoro maeneo ya Loliondo, ambapo ameposti katika mitandao yake ya kijamii barua iliyotoka jeshi la polisi inayomtaka kusitisha mikutano yake inayoendelea.
Wote wakishaenda kule wana
Na barua hii imeandikwa kama ifuatavyo: Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sanduku la posta 42 Loliondo, yahusu kusitisha mikutano tarehe 8 mwezi wa 9 2023 na tarehe 9 mwezi wa 9 2023. Mheshimiwa Tundu Lissu ameposti hizi katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na mikutano yake inayoendelea nchini kila siku, na ameandikwa rejea somo tajwa hapo juu, pia yako kumbukumbu namba CDM cross NGO, hizo ni namba zile za kipolisi za faili. Na imeandikwa hapo chini, tunapenda namba 1, tunapenda kukufahamisha kuwa barua yako tajwa tumepokewa ikiwa ni maudhui kufanya vikao vya ndani na mikutano ya hadhara maeneo ya kata tatu zilizopo tarafa ya Loliondo na kata tatu zilizopo tarafa ya Ngorongoro.
yenu.
Na namba 2, hata hivyo tarafa ya Ngorongoro ni eneo la hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro, na kwamba kuingia na kutoka eneo hilo ni sharti kufuata taratibu zinazosimamia eneo hilo na kupata kibali kutoka mamlaka ya Ngorongoro.
Hawa watu wanaopata vyeo hawa kina Olenasha na wengine walio yule niliyekuwa naye bungeni alikuwa anaitwa nani? Lazaro nani? Teleli ole nani?
Aidha, kwa upande wa tarafa ya Loliondo, kulingana na taarifa mbalimbali tulizo nazo, hairuhusiwi kufanya shughuli za kisiasa, hasa mikutano ya hadhara.
Saningo ole Teleli. Wakishaenda kule wananyamazishwa, wanakula. Matatizo ya Wamasai wa Ngorongoro ni hapa.
Na kutokana na sababu hizo hapo juu, tunaelekeza kwamba usitishe mikutano hiyo kwa sasa hadi wakati mwingine ambapo utakuwa mwafaka kwa ustawi wa amani na utulivu wa wilaya yetu.
Sasa mi nataka tuyashughulikie kipata madaraka, kwa sababu inabidi kwanza kamate nchi. Usipokuwa na serikali hayawezekani.
Tunatanguliza shukrani kwa ushirikiano wako na tunasitisha kwa hatua zako.
Usipokuwa na mbunge hapa asiyekuwa CCM hayawezekani. Hayajawezekana tangu mwaka 59 mlipoletwa hapa.
Mkuu wa polisi wilaya ya Ngorongoro.
Baba wewe si unafahamu?
Hiyo na saini ikawekwa pale.
Wewe si unafahamu habari ya nani?
Na hii barua ameposti Mheshimiwa Tundu Lissu katika mtandao wake wa Twitter, na pale chini yeye akamalizia kuandika, wanaficha kitu gani?
Ule mkataba wa waondoeni Moru. Moru ya Serengeti si
Licha ya jitihada za serikali, Ngorongoro sio gereza na Wamasai sio wafungwa wa gereza hilo. Sisi tutakuwa Ngorongoro kuanzia kesho. Huyo ni Tundu Lissu ambaye ameposti hivyo katika mtandao wake wa Twitter ya kwamba yeye anaona kama anaonewa kuzuiwa kufanya mikutano katika eneo la Ngorongoro. Kama tunavyojua, Ngorongoro ni eneo la hifadhi na mpaka sasa kuna kitendo cha kuhamisha watu kwenda sehemu nyingine kinaendelea, na Tundu Lissu anaendelea mikutano yake sehemu mbalimbali, na anataka kuwa moja ya mikutano yake aifanye Ngorongoro, lakini jeshi la polisi limeamua kumzuia na asifanye mkutano wowote katika eneo hilo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili ujue nini kinachoendelea kuhusiana na suala hili. Pia usisahau kuminya alama kengele na neno subscribe, uwe wa kwanza kabisa kupata kila kinachoendelea. Huyo ni Tundu Lissu. Je, nini kitaendelea? Ataendelea kufanya mkutano ama atafuata amri ya polisi na matakwa yaliyowekwa? Asante.